Sio kidude gani hicho?
Jamani.
Panjabu Bungla sijui
Ni nini?
pale mwanzoni inavyoanza ile Panjabu sijui ni nini nini.
Oye, nataka kujua akili hiyo ni tudude gani utu?
Msije mkatukana.
Oya, ni nini ile?
Ulizeni
Ni nini kinachopiga anachotaka kujua ni
kitu gani kinachopiga pia. Ile ni gitaa.
Ni gitaa.
gitaa.
Yes. Gitaa ambayo niliyopiga katika keyboard, nilikipiga kwenye bar moja tu, alafu nikakiloop.
Mm.
Okay.
Nyimbo nzima, so unakisikia nyimbo nzima hivi.
Yeah.
Na mwanzoni pale
Hicho ndio
Yale maneno ya Kihindi.
maneno ya
yani Punjabi Mungra, yani ni style ya Punjabi yani.
Panjabu.
Ah.
Alafu jamaa kaitikia sijui hello Dismas.
Una kitu.
Nitafika mbali.
Unafika mbali.
Inabidi tumtafute.
Oya, naomba niwaambie kwamba wakati ngoma hii ya Regina inatoka, by the way ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana za mwaka huo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Na miaka ile ilizoeleka, yani ngoma kali zinatoka Bongo Records, MJ.
Mm.
Yeah.
Kwa hizi ngoma za kutoka studio nyingine afu zikaja na zenyewe zika boom.
Boom.
Mm.
Ilikuwa ni nadra, lakini ilivyotoka hii, we.
Yeah.
Watu wakasema we.
Huyu jamani kama alidhulumiwa hivi, maana marehemu Steve 2K nilienda naye show nyingi sana. Unajua Steve 2K yupo kwenye ngoma.
Mm.
Nilienda naye kwenye show nyingi sana. Hadi zile sehemu za Kihindi Kihindi. Na anajifanya ndio yeye anaimba nini fresh.
Mm.
Na alikuwa ni comedian mno.
Okay. Yeah.
Exactly.
So kila nikiona huyu mwamba, kingine nikwambie Da Boy.
Yeah.
Nilikudokeza kidogo. Sema huyu mwamba bwana, ogopa muziki Tanzania unaanza watu wote wanasema huu muziki ni uhuni. Na kweli ulikuwa ukiangalia watu, hata mimi mwenyewe mimi ni kwa bisho bisho tu wenzangu. Lakini kuna watu ambao ukiangalia wanasema huyu ni kabi huyu kweli huyu.
Mm.
Ndio walikuwa wanafanya muziki huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa asili ya Akil ilivyo. Alafu unaona naye anaingia kwenye muziki huo huo.
Ambao ni uhuni.
Anafanya Ambao ni uhuni watu walikuwa wanasema.
Yeah.
Na akawatangulia watu wengi, na bahati mbaya watu wengi huwa wamtaji. Lakini mimi nilikuwa ni bwana mdogo kabisa. Mimi nishaenda kwa Akil. Mimi na Kastimu na Komba ambao ndio Band Pound.
True.
Tushaenda kwake.
Very true.
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sisi tunamjua huyu, yani ile Papati huyu. Yani hata mama yako hajamjua baba yako.
Alikuwa hajazaliwa huyo.
Yeye hajazaliwa kabisa. So nikimuona huwa namheshimu kama brother, nampa heshima yake sana.
Yeah.
Na nimefight kiukweli kabisa kama tangu mwaka jana. Namwalika kwenye the industry, bahati mbaya inakuwa yeye ana bendi ile ya watu wachache ya kupiga sehemu mbalimbali zile siku ambazo namwalika na bendi naye inafanya kazi.
Mnapishana. Yeah.
Okay.
Lakini nashukuru leo Mungu kamnyima riziki, niko naye hapa.
Amekupa wewe.
Umesema wakati Regina inatoka Papati alikuwa na miaka mingapi?
Regina wakati natoka Papati alikuwa na miaka 8.
8.
Sasa you can imagine Papati sasa hivi anakaa na baba yake, wanajadili mambo.
Yeah.
Papati pia ni mwanachama wa chama cha Tuma, chama cha muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Okay.
Papati pia ni mwanamuziki mzuri tu.
Sana.
Mm.
So leo hii tunakaa hapa akiwa na babake pembeni, lakini wakati Regina inatoka yeye alikuwa ana miaka 8.
Mm.
Hao walikuwa ma stage show wangu hao. Yeye watoto wangu wengine wote katika nikipiga show, yani nikipiga show ni enzi hizo pale Sunrise ninapiga show kubwa tu miaka hiyo.
Yeah.
So wanakuwa wako mbele ndio wanacheza show na avalisha kibangla kabisa vile nguo za Kihindi zile ndio wanaonesha show yani. Na walikuwa wanacheza vizuri kabisa.
Bwana, mlikuwa mnalipwa?
Eh?
Mnalipwa?
Sasa kazi ya baba tutalipwa.
Bure.
Papati, huo unajisikiaje? Bado Akila anaenda kwako kama baba au kuna muda unamuona kama mshikaji tu?
Of course namuona, unajua nimekaa karibu sana naye mpaka yani ni more than a friend, naweza nikasema ni zaidi ya mshikaji. Kwa sababu mambo mengi najifunza kutoka kwake na kutoka experience yake kwenye industry. So kuna mengi najifunza kutoka kwake pia. So mimi nadhani naweza nikasema niko proud tu niko na baba kama huyu.
Amewahi kudhulumiwa na ukajua kwamba binti kadhulumiwa, hii ilikuwa ni
Hii ilikuwa haki ya mzee.
Mzee kanipiga.
haki yake, afu ukajua hii.
Hii tena sasa siri za kambi, unajua watoto kutoboa.
Noma sana.
Akil, umetoka mbali sana kwenye game, tunakukaribisha kwenye the industry. Sisi bwana huwa tunajaribu kuangalia Mazuri, mabaya, saa nyingine tunatoa elimu pia kwa watu wengine, si tulikuwepo huko, so watu wengine pia wanajifunza kutokana na sisi. Nisingependa leo nikuulize eti ulianza mziki lini. Huo ni uongo, kwa sababu ushaulizwa haya maswali miaka mingi sana.
Nimeshaulizwa sana.
Tuanzie hapo. Nini kilichosababisha wewe uingie kwenye muziki unaofanya wakati miaka ile wote tunajua kwamba muziki ulikuwa unaonekana ni uhuni na asili yako ilivyo, watu wengi wasingekushauri wewe uingie kwenye muziki, na familia ilikuchukuliaje?
Well, kwanza nishukuru kwanza kwa kuja hapa Mjini FM 92.5 kwa kunikaribisha kwenye interview exclusive kabisa na ndugu yangu Soggy Doggy na wenzangu hapa ma DJs wengine wapo wa presenters.
Yeah.
Nashukuru kwa hilo kwanza. Cha pili, kwa swali lako nalouliza ile kwamba enzi hizo, unajua mimi nimefanya kazi, nadhani Sogi kama unakuja unakumbuka enzi hizo unapokuja kutengeneza beat, tunatengeneza kwenye chrome cassette. Unakuja unatengeneza kwenye beat machine miaka hiyo. Na ulikuwa unakuja wakati unakupa cassette unaenda zako kurekodi sehemu beat tu. So that time ilikuwa tunafanya kazi. Baada ya kumaliza ile kazi, mimi nikajiingiza kwenye mambo ya Bongo Flava. Nilikuwa na duka langu la cassette na nyimbo. Wakati huo Lady Jaydee na nini Rese walikuwa wametoka na nyimbo zao zinatoka na Duli walitoa ngoma. So mimi nikasema, why can't me siwezi kufanya hichi kitu bwana, mimi na idea nyingi tu na I can do that. So nilivyoanza kufanya, marehemu mama alikuwa ananiambia, bwana sasa hii tu kweli itakupata chochote bwana mtoto wangu. Naona hao watu wanapigana kila siku, wanasema uhuni mziki nini. Mimi nikamwambia bwana ma, kwa sababu hii kitu hii ni passion yangu. Japokuwa nilikuwa nafanya kazi ya kimziki ulikuwepo ndani ya blood yangu. Nikasema hapana, mimi nitapambana kivyangu nijue. So mwaka 2003 tulikuwa tunapambana hizo ngoma, watu unajua watu walikuwa wanasema uhuni kama unavyosema. Obviously wazee wengi walikuwa wanasema muziki ni uhuni, lakini hawajui kama ndo chanzo kilikuwa kinakuja juu, yani wakati huo mpaka leo hii watu wanapata pesa nyingi tu through music.
Yeah.
Yeah. Tulikuwa na ushamba fulani miaka hiyo mambo, kwa sababu hamna social media wakati huo. Tunapambana hivyo hivyo na ma CD yetu na makaseti yetu, kukimbizana huko na pale. Nyimbo nilivyorekodi mara kwanza nikapokelewa, kwa watu wakaanza kuongea, wakasema Mdosi kaimba nyimbo ya Kiswahili. So Regina hiyo. Hapo Regina bado haijatoka.
Yeah. Yeah.
Kuna ngoma kama mbili zilitoka, ilikuwa na moja inaitwa Bado Ni Wako, afu nyingine ilikuwa inaitwa Baridi. So zile ngoma zilivyotoka watu wakanitambua tu, kuna Mdosi mmoja kaimba bwana. Hawajui kama hii Mdosi ndio leo la mwisho ile. So bwana ikaenda bro. Then nikaona mbona niko pale pale tu. Wenzangu wanafanya hivyo ndani, nikamchukua kijana mmoja underground fulani alikuwepo, lakini alikuwa na rap. So nikamchukua kwenye ngoma nikamwambia wewe rap tu, sisi tutengeneze ngoma. Si ndio ilikuwa mziki wa tempo, unakumbuka miaka hiyo kidogo 89. Si ndio tempo zetu zilikuwa miaka hiyo.
Yeah. 89, 90 hapo.
So tulikuwa nafanya hizo. So mimi nimetoa ngoma mara kwanza. Na radio imepiga, maredio zetu hizi zilikuwa radio chache, lakini zilikuwa napiga.
Chache sana.
Sasa wakati huo nyumbani pia naambia sikizeni nyimbo yangu, akanambia, walikuwa wananipigia kelele, bwana hii haitakupeleka kokote hii. Hii bwana achana nayo.
Hapa wapi?
Hapa wapi hapa? Fungua duka, sijui fungua hiki, fungua hiki. Nikamwambia mimi nilikuwa niko mbishi sana. Nikasema hapana, mimi nitapambana nayo. Nikasema then mwaka 2003 nikakaa kidogo nikasema hii miziki yote inafanana. Tempo zile zile za 89 90. Let me do something different. Nikachunguza nikaangalia kama wabongo bwana wanapenda mziki wa Kihindi. Asilimia 80, 85, 90 wanapenda mziki wa Kihindi. Hata pengine nyinyi mtakuwa na nyimbo za Kihindi kwenye simu zenu.
Yeah.
So mimi nikasema let me unajua una uthubutu ule.
Yeah.
Au sio, nikafanya uthubutu fulani nikasema let me do it for the sake of labda passion yangu, niangalie kama itakubalika well, haijakubalika well. Bro, nilifanya ndio nyimbo ya Regina, nikatengeneza beat kwenye keyboard tena. Sio kwenye computer, ni kwenye keyboard, nika sequence, nikatengeneza beat, nikatoa, nikaingiza vocal na nikamuingiza na marehemu Steve Tuke, tukaingia kufanya ngoma kabla haijatoka.
Keyboard, yeah.
Yaani ngoma kuanzia pale studio, kila mmoja akisikia anasema hapana, hii bwana toa bwana, toa bwana.
Mm.
So tukaja tukasema ngoja tu release hivi hivi tuangalie. So kabla hapo mimi ku release nikataka kuangalia, je, hii ngoma itapata vibe na watu wataipokea vipi?
Mm.
So nikaenda, kama unakumbuka enzi hizo kulikuwa na Much More Club, enzi hizo Billicanas.
Mm.
So kulikuwa na kipindi fulani kilikuwa walikuwa wanacheza nyimbo za Kihindi kama unakumbuka, so juu pale.
Yeah, sana.
So mimi nilichofanya nikamfuata jamaa mmoja DJ anaitwa DJ Ibra, mpaka sasa simsahau. Jamaa nikamfuata nikamwambia bwana kuna
DJ Ibra sio kakao na Unique Sisters.
yes, exactly.
Yeah.
Ndio huyo huyo. So nikampa ile ngoma nikamwambia hebu jaribu hii, akanambia bwana bro, hii tuijaribu. Kupiga mwanangu
Imo.
alichanganya nyimbo za Kihindi akaipigia ile ngoma akaipandishia.
Eh.
Mimi nimekaa pembeni tu, hata sijulikani, nimekaa pembeni kimya. Watu wanaanza kushangaa hii ngoma beat ya Kihindi na maneno ya Kiswahili yametoka wapi? Watu wakaanza kufuatilia kabla haijaenda radio. Na lilipeleka baadhi ya radios, I swear, walikataa ile ngoma.
Mm. Mm. Du.
Na sababu ya kukataa kutokana na tempo ilikuwepo katika ile ngoma ni 98. Na sisi tulikuwa tunacheza na 89 90 hip hop.
Mm.
Au unasemaje bwana Sogi?
Yeah.
So ilikuwa tempo, hata ukitaka kufanya mix ile nyimbo zingine ilikuwa ni ngumu sana.
Mm.
Lazima wazime waongee ndo waachie nyimbo.
Mm.
Yeah.
So nilipeleka baadhi ya radio wakaikataa kabisa. Yaani kuikataa kabisa, wakasema hii hapana hii. Leta tempo kama hizi hip hop nini. Siwezi kuzitaja hizo lakini wanajijua wenyewe.
Wanajijua.
Lakini nikafanya kuiachia hiyo ngoma.
Mm. Mm.
Then haikupigwa. Huwezi kuamini ngoma imekuja kuhit kwenye club
Kabla ya kwenye media.
kabla kwenye media. Sasa watu wanaitafuta kwenye maredio naomba. So unajua zamani walikuwa wanapiga simu, tunataka
Eh.
Unapiga simu, yeah.
ngoma fulani, request nini. Ngoma hamna kwenye maredio. Huwezi amini. Nilifuatwa na media tofauti tofauti kuja kwa.
Mm.
So mimi baadaye nilikuwa sihangaiki kuwapelekea ngoma, walikuwa wanakuja wao wenyewe kuchukua.
Mm.
So hivyo ndio ika trend, ndio ikaenda mbele mzee, ndio ikakubalika. Na baada hapo tena hata mama akasema hapana, imehiti na watu wanakusifia bwana, mwanangu basi fanya.
Endelea.
Ndio kani bless.
Okay.
Yes.
Safi.
Kwenye video nafikiri video ilikuja kwa sababu ya kuona ngoma ni kubwa.
Yes.
Wazo la kumweka video Vixen Ray C lilikuja vipi?
Well, wazo la kumweka video Vixen Ray C ilikuwa ni, alikuwepo video Vixen ambaye niliongea naye.
Mm.
Mmoja alikuwa mtoto fulani, kwa sababu nikaona hii nyimbo kidogo ina maazi ya Kihindi na nini, nilimpata mtoto mmoja chotara fulani kutoka huku wapi Dodoma.
Eh.
Nikamapproach kila kitu fresh fresh. Siku ya shooting anasema babake kamkataza, mamake kamkataza, itakuwa ni dhambi kuonekana yeye kwenye video. No.
Mambo ya uhuni.
Yani imebaki siku mbili video.
Mm.
Naona wakati huo walishoot Tripod Media, nakumbuka enzi hizo.
Mm.
So mimi nikasema da, sasa nifanye. Wakati huo Ray C na mrekodi ngoma yake kwangu.
Mm. Ngoma gani ilikuwa?
Inaitwa katika album yake nakumbuka inaitwa Hi Hi something.
Mm.
Na kuna sauti zangu mule pia niliziweka.
Mm.
So Ray C baada kusikia naye alikuwa katika style hizo.
Mm.
Mimi
Kiuno bila mfupa.
akanambia bwana, mimi nikamwambia bwana, mimi nilikuwa sina mood siku nimeenda, akanambia bwana, mbona leo uko huna mood?
Kitovu kipo wazi. Mm.
Nikamwambia bwana, huyu Vixen kanizingua na video yangu ya kwanza tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akanambia, sasa kwani mimi nina kasoro gani na Vixen? Mimi pia naonekana kama Vixen tu. Nikamwambia well, basi ndio hiyo, ndio tukaanza hapo. Yaani kimasiara masiara tu. Na tumeenda kufanya shooting, ilikuwa hayupo kabisa Ray C katika hiyo video, asiwepo, lakini by the chance alikuwa na record na mimi alivyoniona vile niko wale madansa wangu wa masingasinga walikuwa wamesha shoot.
Mm.
Mimi sija shoot kwa sababu nilikuwa sina.
Hiyo una mudi.
Ikabidi kama siku mbili tatu tena akaniambia bwana tufanye. Mimi nitafika location wapi sehemu fulani. Kaja na gari yake kule, tumeshuka tunaimba, no. Hamna script, hamna chochote, nyimbo kama unavyoona there's no script.
Mm.
Ile ngoma imeshutiwa, tushuti hapa, tushuti hapa, tumemaliza.
Mm.
Ngoma imeenda hivyo.
Noma sana, tunapata vitu fulani ambavyo Akila the Brain aliwahi kufanya.
Yeah. Ndio.
Baadaye watu wengi wanamuitaga Akila the Brain, yani ile, lakini Akila yake yeye I haipo pale
Wanaitafsiri pale pale. Mm. Haipo.
Haipo pale.
kwenye akili, lakini ndio the brain, au sio? Ambao ni akili.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukimuita akili the brain poa tu.
Achia. Poa tu.
Kweli.
Natamani kujua safari yako. Safari mimi binafsi naifahamu, lakini nauliza kwa ajili ya watu wengine. Studios zilikuwa ni chache kipindi hicho.
Exactly.
Mimi binafsi na Kastimu na Komba tulipata bahati kukufahamu kwa sababu tulihangaika kukufahamu.
Safi.
Baadaye uliwajua jua wakina Ray C kina nani.
Exactly.
Kwa nini studio yako haikuwa au kuamua sasa iwe ni kwamba hii sasa hii ni biashara rasmi kama ilivyokuwa duka la kuuza kanda, ili hao kina Juma Nature, wakina Professor J, kina nani wote waje pale kurekodi, lakini ukaamua tuendelee kuwa vile vile kwa udogo wako, uwe wewe na washikaji wachache tu?
Kabisa. Well, unajua tulivyoanza, mimi studio yangu kwanza kabisa ilikuja kujulikana nilivyofungua tu. Nilitengeneza nyimbo ya hit song fulani ambayo aliimba marehemu Steve 2K na Spider. So ika hit sana. So within a time, like within a month, studio yangu ikajulikana. Na nilikuwa napata kazi nyingi sana. Walikuwa wanakuja wasanii wengi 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 wengi, wamekuja wasanii kwangu ambao wengine sasa hivi wako juu sana.
Mm.
Wamepitia kwangu wengi tu. So but that time nilivyo release ile, unajua nilikuwa na shauku ya kufanya kazi nijulikane katika industry ya Bongo Flava. Sababu music, kusema ukweli, mimi nimeanza 1986.
Okay.
Kuanza 86 nimeanza kuimba mimi. Na nilikuwa naimba kwenye bendi bendi ndogo ndogo hizi, naenda huku nachukuliwa huku. So nilikuwa nafanya kazi. Lakini nikasema, je, nitatrend vipi katika Bongo Flava hii watu wanijue, wanitambue? So Mungu ameandika kila kitu, everything anaandika Mungu. So nikafanya kazi na marehemu Steve 2K, tukafanya ngoma ika hit. Ilivyoenda vizuri, imeenda vizuri, tukafanya Bongo Bangra, yeah.
Yeah.
Yeah. Baada hapo within the same year mwenzetu amepass away, amefariki. So
By the way, hapo Daboy sasa ndio kwako.
Yeah.
ile ilinirudisha nyuma kidogo. Nilikuwa naogopa hata kufanya shows bro. Yani nilikuwa nimeingia hofu fulani hivi. Nikasema ah, kwa nini imetokea hivi na hivi? Yani niliingia hofu fulani hivi. Ndio maana nikawa hata shows za Bongo Flava nilikuwa sifanyi.
Mm.
Ni kama ulizikataa.
Sio kuzikataa, yani ile hofu iliingia, yani nilikuwa sitamani kufanya kazi.
Mm.
So studio nilikuwa ipo. Nilikuwa nafanya kazi zangu, nafanya mambo ya kasida hivi na rekodi nyingi tu nimefanya siku za nyuma. Bongo Flava nilikuwa nafanya lakini sio sana, sio kivile. So ni karibu miaka miwili mitatu hivi. Iliniumiza sana. So nikawa nafanya kazi na kama ulivyosema na washikaji wa karibu, lakini sikufanya kazi nyingi na wasanii wengi sana. Nilifanya kiasi. Hiyo ndio ilikuwa ni sababu zaidi ile hofu. Unaona bana, kumbe hii, na vile vile unajua familia walikuwa wanasema bana usifanye hiki usifanye hiki. So nilikuwa nasikiliza pia family sometimes. So hiyo ndio ilikuwa ni sababu zaidi. Lakini otherwise studio iko mpaka leo na tunafanya kazi na kazi nyingi nilifanya na mpaka leo tunafanya kazi zetu pia mpaka pale. Unaona?
Umeelezea hapo kuhusiana na kifo cha marehemu Steve 2K.
Yeah.
Namna gani ambavyo kimekugusa? Nakumbuka kuna siku tulikuuliza hili swali ukasema mpaka leo hii bado kuna taswira ya marehemu inakujia, kuna vitu fulani unakumbuka.
Yeah, ndo maana sometime mi sipendi mtu kwenye interviews napenda waniulize mambo mapya. Yaani ukiniuliza ile inanirudisha nyuma, inanipeleka nyuma kabisa kule, so inanifanya kidogo niwe down.
Yeah.
Angalau mara moja tu kwa leo
Unaona?
Yeah.
hii, sio mbaya kabisa.
So kama hivyo inanipeleka, yani inanikumbusha mambo mengi sana, so inanifanya niwe down sana katika kazi zangu. So mara nyingi sipendi kuongelea jambo hili, lakini kwa sababu mmelikumbushia tunafanya few touches.
Tunagusa. Mara mwisho kuwasiliana na Steve Ponela, amini anaitwa
Castro.
Castro.
Castro ambayo alikuwa ni producer pale, yes.
Yeah. Mara mwisho ilikuwa lini?
Well, Castro ilikuwa baada ya kutoka, baada ya kuhukumiwa nadhani, alivyotoka alipita kwa mwenzangu Big German nadhani mamfahamu. So alifika pale then akanambia bana, akapata kuongea na mimi kwenye simu kutoka kwa Big German, tukaongea. Lakini wakati huo sijui alikuwa hana simu vipi, sifahamu zaidi. Lakini akanipigia simu na kuniambia bana bro, nataka tuonane. Kama karibu, au sio?
Karibu siku yote ukipata time, just pop in, pita tu, tutaongea, au sio? Then hatukuonana kusema ukweli kabisa, yani hatukuonana. Then once alipiga simu, alikuwa sijui mkoa gani huko, akaniambia mimi nataka Eh?
So Ruvuma hiyo. So sio Ruvuma.
Well, sikumbuki wapi, sijui Songea something, wapi alipiga, akaniambia bwana mimi nataka kuja. Pia nikamkaribisha karibu hivyo. So hakutokea, lakini hivyo.
Wewe haujawahi kuwa na noma naye, na kama hivyo umekuwa ukionyesha tu moyo wa ukarimu kwamba bwana karibu, lakini yeye ndo anashindwa kushow up.
Yes. Yes. Sifahamu ni tatizo nini, labda sijui, siwezi kusema lolote.
Anyway, nafasi ya Akil the Brain kwenye sanaa ya muziki wa Tanzania iko wapi?
Well, Watanzania wote wananijua bana bro. So sijui wenyewe wananipanga sehemu gani, lakini na mchango mkubwa sana kwa music ya Tanzania bro. Yes, na support nyingi nimeonyesha, sema watu mimi sipendi kujionyesha bro. Yes.
Umekuwa ukitoa ngoma, tunasema kwa kuzipa nafasi.
Yes.
Utatoa Regina maybe, utaipa nafasi, utakuja nyingine utaipa nafasi. Nini siri ya kufanya hichi kitu? Kwa sababu ukija inakuwa then boom, huyo hapa.
Yes.
Siri ya kufanya hiki kitu imekuwa ni vipi? Ikiwa sasa hivi tunaona watu wanaamini kwenye back to back.
Back to back.
No, me I don't believe on that. I don't believe on back to back. Sababu unaweza kutoa back to back na zikafeli zote. Au sio?
Yeah.
Au ukatoa ya kwanza ikabuma, ya pili ikabuma, ya tatu ikaenda. Lakini unaonekana, ina maana you just unajibahatisha kufanya hiyo kazi. Unabahatisha kufanya kazi. Nadhani mimi hata nyimbo zingine nimetoa hapa miaka ya nyuma kama mwaka jana, nadhani Bora Niende uliona ni slow, ni nyimbo slow lakini ya mapenzi, lakini ukisikiliza sio kucheza. Lakini utaona kama kitu kimefanyika mule.
Yeah.
Kabla hapo pia nilifanya zile style za Baibuda. Naona ulisikia miaka ya 2021 pia.
Yeah.
Ukisikia zote zina vibe tofauti. Naona. Sababu mimi si believe back to back kwa sababu kitu kama unajua unajua tu. Kwa sababu unaweza kukaa hata studio ukasema nyimbo hii nzuri, hii nzuri, hii nzuri, lakini the public, watu wanasikiliza ni jamii. So wewe, lakini mimi mara nyingi najiamulia mwenyewe kazi yangu. Na mafanzo wakubwa wa kwanza kusikiliza nyimbo zangu ni watoto wangu.
Okay.
Watoto wangu lazima wasikilize. Naambia
Kuna tatizo hapo.
Okay.
Huyu akisema wimbo mbaya si hata kuanzia leo mimi sio baba yako wewe.
Sikia, anakuwa na basto lake pembeni.
Ondoka kwangu.
Hapo ana play.
So watoto wangu wakisema daddy hii nzuri, basi ndio hiyo hiyo.
Ndio inaondoka.
Mimi sipingi hapo. Lazima ngoma iende.
Yeah.
Yeah.
Unafikiri heshima unayopatiwa kwenye Bongo Flava ni kweli ambayo unastahili?
Well, mi napata heshima nzuri tu. Sema sasa hivi mambo ya kiki kiki ndio imezidi sana bro, sielewi sababu sio watu wa kiki. No, lakini respect ipo brother. Kama hapa brother Sogi ana respect paka leo, nyinyi pia mna respect.
Yeah.
So napata respect sehemu yote nikienda bro, napata respect yangu napata pale pale. Yani heshima ipo bro, napata respect kubwa sana bro. Kutokana ule ukubwa wangu labda age, lakini vile vile tulivyoanza music ya Bongo Flava tumeipeleka mpaka sasa hivi vijana wanafanya vizuri, wanapeperusha bendera ya Tanzania na I'm proud of that. Wanafanya vizuri na tunaona through that kuna pesa inaingia.
Watu wanatengeneza pesa.
Wanatengeneza pesa kubwa sana. Enzi hizo hatujui sisi. Tunachukua vijishosho hivi vidogo vidogo, au sio? Tunapeleka huku. Lakini all in all, kwa sababu ni it's about time. Time imebadilika, media zimekuja, mambo yamekuwa yamebadilika. Miaka hiyo tulikuwa tunapeleka ngoma kwa wale kama wakina mamu na nane, unachukua kazi, tunapigwa nini zile stamp nini, hela tunapata ilikuwa hivi. Siku hizi ma digital platforms na nini, si unajua?
Yeah.
So vijana wa sasa hivi wameingia huku zaidi, sisi hatujui zaidi. Lakini ndo kama hivi tunajifunza kutoka kwa kina Papati sasa hivi. Mzee fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini tunakwenda hivyo.
Kuna
Lakini all in all, respect people brother.
Mazuri ni mengi sana kwenye Bongo Flava na wewe umeyashuhudia pia.
Yes. Yes.
Kuna kitu ambacho kimewahi kukukwaza kuhusiana na namna muziki wetu unaenda?
Kama vipi, labda ungenidokeza kitu?
Umetaja
Yeah, yani mazuri huwa lazima yapo. Mazuri yapo, lakini pia mabaya yapo.
Yes.
Tunaenjoy muziki kwa mazuri, lakini pia na mabaya yapo.
Advantage, disadvantage lazima ziwepo.
Na wewe ni mzee, kwa hiyo unayaona.
Yeah.
Yapi mabaya ambayo unayaona?
Mimi mzee naangalia handsome boy bwana. Vipi? Mzee kwa labda kwa age. But age is only the numbers.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Lakini wewe niangalie mibonge la handsome. Hapo watoto wakiona pengine wengine wanasubiri jamaa atoke na waanze ku inbox.
Wanapagawa.
So no,
Bwana Papati, salamu alaikum bwana.
Angalia asije akapita karibu na mzee, wewe bado sio mzee huyu.
Unajua mimi nikiwepo naye pia hata kwenye show watu wananiuliza, yule brother wako pia bwana anaimba vizuri sana. Nikamwambia sio brother wako.
Nyingi yule. Okay, twende kwenye mabaya ambayo unayaona.
so kwenye ubaya mimi mpaka leo bwana sijui, kila mmoja ana so, kila mmoja apendi mwingine maendeleo mwingine, so hiyo ipo tu. So hatuwezi kusema labda mabaya, kuna mtu fulani alinifanyia kitu fulani, mtu fulani alinifanyia kitu fulani. Mimi sipendi kusema. Unajua wewe unafanya tu kwa sababu wapo maadui, wapo katika industry, wanakuwepo katika music, kwa sababu anaona huyu jamaa katoa ila kana kwenda, mimi kwa nini nisiende? So kuna vitu vinaendelea, lakini mimi all in all na belief kwa Mungu kwamba nimefanya kitu kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya fans wangu, wanaipokea vizuri, na wabaya pia waisikie. Wabaya kwa nini wanakuandama? Kwa sababu hawakufikii. Hawakufikii yale ulichonacho wewe, hawakufikii, ndio maana wanatokea wabaya. Lakini all in all mimi sitaki kusema labda kulikuwa na ubaya fulani au kuna industry fulani au kuna radio fulani au kuna media fulani imefanya kitu fulani. Never. Mimi naamini katika kazi zangu siku zote naweka positive mind. Nafanya kazi zangu kwa kufikiria hii itaenda itafanya vizuri. Naona ipokea. Sema ndo kama hivyo tunavyosema siku hizi kuna mambo mengi. Kutoa ngoma pia unatakiwa kelele nyingi sijui hivi, lakini kitu kizuri kitakaa milele, kitasikika.
Makiki manini.
Au sio? Leo mpaka leo Regina nakumbuka sasa tunatimiza mwaka 20, miaka 20, sasa March itaingia miaka 20.
Yeah.
Regina. Na still is hype ukienda kokote. Mimi mpaka leo kwenye show zangu zote bro. Toka nianze kutoa Regina, mimi sijawahi kwenda kwenye show bila kuipiga ile. Lazima niipige. So kitu kizuri. So mimi kama kuna wabaya nini mimi nawasamehe.
Hauna noma nao.
Na mimi sina shida na mtu yote. Nadhani mpaka sasa kwenye industry mimi sina ugomvi na mtu yote mpaka leo. Wala utosikia au utosikia kuona Akili kafanya kitu fulani. Au sio, au kwenye utaona labda kwenye magazeti imetolewa miaka hiyo hamna kitu kama hicho. Au kuna kitu kimefanyika, utanikuta tu niko peace. Ndio maana ile respect iko mpaka pale mpaka leo bro, tunapambana na tunaendelea na music yetu sababu music is my passion.
Diamond ametoa ngoma ambayo inaendana kabisa, mtu ambaye anaijua ameisikiliza vizuri Regina anakuwa anaielewa ile ambayo akamchukua Muhindi bwana Diljit mule ndani wakaua.
Yeah.
Kuna namna yote maybe Diamond aliwasiliana na wewe au management?
Well, management iliwasiliana na mimi na tuliongea. Then kulikuwa na kidogo malumbano kidogo, lakini ndani kwa ndani, lakini ya binafsi, yani upande wetu na mimi.
Ya kimanagement
Then nikaona kwa sababu ya nini tupigizane kelele. Mimi naamini kitu kinatoka nchini kwetu Tanzania, kina hit Tanzania, watu wataipenda nini Tanzania.
Tanzania.
Niwe mimi au awe Papati au awe Diamond. Naona mimi Diamond ni kama kijana wangu tu, na kama says younger brother to me. Kama akafanya kazi, mimi nikaona tu hii malumbano madogo madogo ya nini bro, tunataka tuende mbele. So mimi nikakaa nikaangalia ngoma na nikaona vile vile kuna chorus imepigwa ya Regina pale. Nikaifuatilia vizuri tu, unaona.
Wakati huo tayari imeshatoka.
Imeshatoka, yes.
Manake before hawakufuata.
No, waliongea na mimi, lakini then mimi nikaona vitu vya ndani ndani bro haina maana. Kwa sababu unajua unashikwa masikio na watu wengi. Bwana fanya hiki, fanya hiki, bwana fanya hiki. Watu wewe umeona toka mimi nyimbo ilivyotoka nimeongea kwenye interview yote.
Hapana. Hapana.
Sikuongea chochote. Kwa sababu nimeona kijana yule anapeperusha bendera ya nchi yetu. Anafanya kazi nzuri. Unaona?
So nimeamua kubless.
Lakini watu wanatengeneza pesa, Akil.
Anyways, mimi bless.
Ukuona kama kuna nafasi ya Papati maybe in the future yeye kupata fungu lake kupitia hiyo hiyo ngoma ambayo
Well, Papati kama bahati yake ipo itakuwepo tu. Yule kama ka inspired ile kitu, Diamond ka inspire katika ile kitu, na vile vile mimi naona kama ni heshima kanipa vile vile upande wangu kuifanya ile ngoma.
Bwana, unajua huko mtaani watu walivyokuwa nasema ile ngoma haikuwa hata ya Akil na Steve,
Na Steve, ilikuwa ya kitambo huko.
ilikuwa ni ya udosini huko.
Well, unajua ngoma iko vipi nikuelezee. Mziki tuna inspire katika watu wengi bro. Inspiration inatoka sehemu nyingi. Code ni zile zile bro. Do re mi fa sol la ti do. Yani tunacheza pale pale. Sawa? Ukishika kodi hiyo ukipiga, kuna nyimbo nyingi utaona kodi zimepigwa hizo lakini mtu anaimba vingine. Sawa si sawa?
Sawa.
So mimi nachoamini ile ngoma ilikuwa nimeinspire mimi kutoka, kuna mama mmoja aliimba miaka ya nyuma sana. Yaani ilikuwa hata ukisikia unaweza kusema hii ni hamna kitu. So mimi kwa ubunifu wangu
Ilikuwa inaimbaje? Unaweza ukatuambia kidogo?
Ilikuwa kidogo ni Kipanjabi Panjabi sikumbuki.
Yani ya Kipanjabi mimi nitamani nijue.
Naona kuna mwenzangu alifanya Rishi Rich kule Uingereza. Inaitwa Regina. So vile vile mimi kaona hii kitu tunaweza tukafanya wote. Mimi kwa nini sifanye kwa Kiswahili? So mimi nikatumia maneno yangu na kupenda Regina.
Lakini ukaongezea kodi.
Melody ilikuwa ni
Melody ni ile. Lakini yangu imehit sana kuliko hata ile kitu yake. Imehit sana worldwide, yani imeenda mpaka unajua miaka hiyo nilipigiwa simu. Kama nilikula pesa nilikula wakati ule. Kwa ile nyimbo moja. Kuna Pakistan nilipigiwa kutoka simu Pakistan. Kulikuwa na cassette wanatoa miaka hiyo. Naona inaitwa World Hits. Kama unakumbuka walikuwa wanatoa World Hits. So hii nyimbo iliwekwa kwenye cassette na CD. CD bado hata zilikuwa hazijaanza kutoka hivyo. Cassette bro.
Yeah.
World Hits ikachukuliwa nyimbo ya Regina, nililetewa hela nyingi sana. Unaona, so wakati ule nilipata pesa nyingi sana kwa hiyo nyimbo. Kutokana ile ilichanganywa nyimbo nyingi tu kwenye World Hits.
Ile ngoma
Na hiyo nyimbo moja ilikuwepo yangu.
ikiwemo. Unajua tumemwangalia Diamond kwa sababu yeye ameenda direct kwenye ngoma yako kwamba nakupenda Regina, yani imechukuliwa pale.
Yes. Bro, nimeshasema mimi mbless, nimembless kama brother, nimeitoa kama tuseme sio kama nimempa, yani kama kafanya, I'm proud of him, ameifanya vile vile. Kawakumbusha watu kama kuna mtu anaitwa Akil the Brain. Toka miaka hiyo 20 sasa hivi tuseme katoa mwaka jana, miaka 19 tuseme au 20 tuseme. Watoto waliozaliwa sasa wana miaka 20 hawafahamu who is Akil the Brain. So I'm proud vile vile kama yeye pia kafanya vile vile kunitambulisha, watu kuwakumbusha kuna mtu alikuwa anaitwa Akil the Brain.
Unajua ingetokeaje kwa Sogi?
Unaona?
Kwamba mtu aimbe tu hicho kibanda cha simu afu akaingiza maneno yake.
Yani hata kama wewe, yani Diamond achanganyike na Alikiba, Harmonize, Mario, Rayvanny,
Mama, mama, mama. Harmonize. Kingeumana.
Bro, sikiliza, kila mmoja anakuwa na moyo wake.
Zuchu.
Yeah.
Au sio?
Mimi wa moyo sina.
Afu anapaaga huyu. Kuna muda anaruka.
Kuna muda naruka juu hapo.
Sikiliza bro. Sikiliza. Mimi baada ya ngoma kutoka nilitafutwa na media nyingi sana.
Yeah.
Lakini mimi sikuongea zote.
Yeah.
Kwa sababu najua watauliza hili swali, watakuja kuleta mgogoro, watataka mambo. Mimi sipendi haya mambo ya kiki kiki na mambo kuongelea ongelea, sipendi sana. Napenda tu kwamba mtu kafanya, imeenda vizuri, kafanya kitu kizuri, I appreciate amefanya kitu. Kwa nini kafanya? Ina maana kaona ile ngoma ni nzuri, lakini vile vile Diamond anani respect sana bro. Ananiheshimu sana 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 bro. Ananipa respect kubwa sana. Miaka ya nyuma kabla hajawa kama hivi juu alivyo sasa hivi, nishaenda sehemu tofauti tofauti, anatoka kwenye kiti kule amekaa. Wakati huo nakumbuka alikuwa anaweka nywele zake gold. Anatoka kule anakuja, nakumbuka katika kifo cha marehemu Kanumba, ilikuwa hapo wapi?
Leaders.
Leaders. Hamna msanii yoyote aliyeinuka kuja kunipa mkono isipokuwa yeye. Sisemi kama wasanii wengine wabaya, no. Lakini ile respect alionipa kutoka kule, toka enzi hizo, anakuja ananipa mkono, brother, Habari yako bwana brother, respect bwana hivi. Na kokote anaponiona ananipa respect. So
Hiyo ikasababisha asidai.
Bro, it's not about kudai. Mimi nimeona tu kama bro kafanya kitu kizuri na mimi bless, nikasema wache afanye, mimi it's okay.
Ingekuwa msanii mwingine ambaye wa kawaida ametokea
Ndio maana watu wanasema Akili kashika mtonyo, kashika hiki, kapata pesa.
Ah, mtonyo umekula wewe.
Wewe chukua.
Mimi mwenyewe namjua, mimi mzee namjua vizuri unajua. Huyu.
Na hivyo bado anaendelea ku maintain uwe handsome boy.
Ah, wewe. Mjini bila hela handsome unakujaje?
Bro, sikiliza, kama Mwenyezi Mungu kaandika hivyo ndio ilivyokuwa, lakini mimi bwana kama brother kama Diamond nimemwona kwa sababu najua yule jamaa ni hustler halali. Napenda kazi yake anavyofanya. Kuna baadhi ya nyimbo zake vile vile nazipenda sana sana tu.
Kama zipi?
Zipo kama ile Baila. Huwa saa ingine mimi naimba live bro.
Hebu tupe, zima biti, zima biti, zima biti. Zima biti pigwe baila.
Leo tunaongea mambo. Kama kuimba mje kwenye show yangu mnione jamaa anachakarika vipi.
Ah, okay.
So mimi all in all, in short tuseme kwamba mimi nimembless. Kama ni mdogo wangu amefanya kazi vizuri na nimeona. Nimeshikwa masikio na watu wengi. Wengi tu wamenishika, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Walikuwa wanataka kumfungulia kesi au?
Obviously mambo kama hayo. Lakini nimeona kitu kama hicho? Never.
Hapana. Yeah.
Na wala sikuongea.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Uone kama kuna umuhimu maybe.
Auoni sasa haya kesi utaki kumfungulia Diamond. Sasa hivi muziki kina Papati wao wanapata hela kwenye digital platforms. Sasa bwana Diamond, mimi nimekukunjulia roho, nimerudia lile goma limeenda. Sasa kwa nini mimi usinipige featuring moja ili mradi?
Tuondoke.
Basi inshallah kama ananisikiliza au sio, kama yeye anasikia maneno yangu na mimi nimejifungua moyo niko vizuri, basi naye kama akitaka kufanya featuring bro, mimi ni brother wake, anytime we can do that, kwa sababu wote tuko ni Tanzania bro. Tunataka tusiwekeane hivi vitu hivi, twende mbele, turushe bendera yetu, watu wajue, au sio hivyo?
Kwa nini Akil amekuwa na collab chache sana na wasanii wa Tanzania?
Wakati ule kulikuwa na kasumba moja ambayo ukifanya collab na msanii, unajua miaka ya nyuma kidogo wasanii walikuwa tofauti na safari, yani generation hii wanajua ni hii ni biashara.
Generation hii.
Miaka ile ilikuwa ni ngumu bro, yani ilikuwa ngumu, ugumu wake unafanya collab na msanii alafu kwenye show msanii umuone verse yake inabidi uimbe, unashangaa unaimba vipi wakati unafanya playback, sio live mfano. Hii ni kitu cha aibu. Ndio maana mimi nikasema wacha nifanye na wasanii wangu wa karibu karibu ambao naweza kumudu kumchukua kumpata haraka. Unaona? Lakini sio kama ninashindwa kumpata msanii yote, naweza nikaongea naye tukapiga collab, tukapiga ngoma tukaenda.
Okay.
Okay, miaka ile ilikuwa hivyo. Watu ukipiga labda playback msanii fulani hayupo, yani unaonekana umedanganya. Au unasemaje Sogi?
Umecheat.
Nadhani unakumbuka hata wewe pengine.
Yani watu kwenye video wanavyokuona kwenye video ndio wanavyotaka kuona jukwaani.
Exactly.
Yani umevaa sweta hata kwenye hiyo show njoo umevaa sweta lile lile.
Yes. Yes.
Tena wana picha huku wanaangalia huku na wanaangalia ni yeye.
Ni mwenyewe.
Yuko na mua wake pembeni.
So mimi nachoona, umesikia brother?
Bana.
So mimi miaka sasa hivi, generation sasa hivi mpiga collab hata na Burna Boy kwenye uwanja ukiimba wewe ikipiga verse watu wapo tu.
Fresh.
Mimi nimegundua hiyo kitu.
Yeah.
So it's about the time ile tulikuwa tuja funguka kiasi hicho, sababu social media hamna. Wasanii wa nje pia wanafanya collab na msanii mwingine wa nje kabisa huko walipo, labda nchi nyingine. Kwenye show yake anaimba yeye peke yake, msanii yule hayupo. Wanaelewa sasa hivi.
Wanaelewa.
Yeah.
Lakini miaka ile ilikuwa ni ngumu.
Yeah, okay.
Soge unasemaje brother?
Kweli.
Ilikuwa kama nimefanya feature na Soge, afu Soge asiwepo kwenye stage.
Wazito.
Do.
Hapo inakuwa
Panakuwa noma sana. Anyway, tuna dakika 15 kwa sababu
Yeah.
yeah.
bado tunataka kusikiza mataa na vitu vingine. Imekuwa vipi ugumu sasa hivi kwa wasanii wa zamani kurudi na kulitawala game kama ambavyo wasanii wa sasa wanafanya?
Bro, unajua miaka hiyo kama nadhani Sogi tulikuwa enzi hizo tuko pamoja.
Mimi naelewa.
Wewe mmoja hapo pia ni hustler.
Mimi naelewa.
Au sio, unakubali kwamba okay sawa umekuwa sasa hivi presenter mwanangu, lakini usingekuwa presenter mambo yangekuwa ni yale yale kukimbizana maisha.
Katoboa sasa hivi.
Unaona? Katoboa.
Amejipata.
Unaona? So mimi ninachoona brother, mimi naona unajua miaka hiyo ilikuwa sio kama tunapata pesa hivyo bro. Hatupati pesa ile mtu utasema labda umewekeza nini, hapana. Ndio maana nasema vijana wa sasa hivi wamekuja na social media ilivyoingia na mambo jinsi mambo ma platform na nini, na dunia imekuwa pamoja, yani dunia yote imekuwa hapa mkononi sasa hivi. So unaona makolabo sasa hivi watu wanafanya nyingi tu na wasanii wa nje. Miaka hiyo ulikuwa unamsikiliza nani bro? Mtanzania akafanya collab na mtu wa nje?
No.
Uwezi.
Baadaye alikuja AY, alikuwa anapiga na watu wa Kenya, Uganda. Akienda South Africa, akienda Nigeria.
Nigeria.
Yeah.
Hii imeisha.
Chache sana.
East Africa, labda Africa tu labda tuseme.
Sugu alifanya na Mark Morrison. Yule Mwingereza mweusi yule.
Yeah.
Return of the Mac. Alifanya naye ngoma yule.
Lakini
Zilikuwa ni chache chache.
Chache sana.
ilikuwa ni ngumu sana. Tofauti na sasa hivi. So wale wasanii wengi wa zamani tuseme wapo bro. Wako wengi sana. Sema shida ipo kwa unajua sasa hivi kila kitu ni cost. Video kitakufanya uwe na hela nzuri, promo nzuri, ufanye hiki nzuri. Yani mwisho unamkuta msanii anarudi nyuma. Anakimbia. Anarekodi ngoma, anakuwa na ngoma nzuri lakini haendi mbele kutokana mambo ya kupeleka ngoma, labda video inatokea kali. Unaona? Maana kila kitu sasa ni biashara. Vixen ukimchukua anataka hela.
Yeah.
Mpiga picha aje apige picha anataka hela. Manager ukiwa naye anataka pesa. Yaani kila mmoja anatakiwa apate hela yake. So ukijifikiria wewe mwenyewe ndo una dakadaka kidogo.
Unahangaika.
So ndo maana wengi wanafeli kutokana na hiyo bro.
Okay.
Lakini wako wasanii wengi wazuri wa zamani mimi nawajua. Mimi nilikuwa na plani vile vile, so kama tutaweza kukaa pamoja tuongee kama wasanii wa zamani. Mimi na studio. Tuchukue wasanii baadhi baadhi tutengeneze kitu ambacho wasanii wa zamani wapate kuonekana. Na media pia zote zisupport kwa hilo.
Zihusike.
Kwa sababu wasanii wengi wengine hawana.
Kuna watu wamejificha, unajua wanashindwa.
Wasanii wengi wa zamani wamedondoka kwa sababu hamna uwezo bro.
Yeah.
Watu wachoka mbaya.
Hivi hapo hapo umesema kwenye studio, unaweza ukakumbuka ngoma za haraka haraka ambazo umewahi ku mix, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwenye sikio kumaster na kumix.
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Majina sikumbuki bro.
Ukumbuki?
Uongo mbaya. Kichwa kishaenda mbele, miaka zimeenda huko. Sasa nikumbuke bado ninajijua mimi bado ni handsome, that's it.
Okay.
Ushawahi kupokea appreciation maybe kutoka kwa Wahindi wakasema bana unachokifanya hapo Tanzania?
Always, always wanafurahi na appreciation ni kubwa sana. Na nadhani hata hii mataa nilivyotoa nimefanya mixture fulani hivi. Bro, napata comment nyingi sana.
Amazing.
By the way, Akila akafanya bongo bangra. Kafanya si bongo nini nini. Bongo T. Juzi like 2 or 3 weeks ago, kabla mataa hajatoka ananiambia bro, sasa mimi nimekuja na
Bangra.
Piano bang.
Piano bangra.
Piano bangra.
Ni mabangra tu.
Mabati.
Yani mabangra, mabangra, mabangra.
Bangra tena.
Kwanza natamani nijue piano bangra ni nini? Alafu what special na Luna Miguel, kwa sababu namuona Papati tayari namfahamu. Kwenye mataa Luna Miguel pia yupo.
Yupo.
Nini ambacho kimekupeleka kumshirikisha? Kisha baada ya kuzungumza hayo tutambulishie mataa.
Well, in short, tuseme sasa hivi nilikaa, unajua amapiano ilivyokuja, ilikuja tulikuwa hatuielewi kwanza. Kila mmoja anasema makelele hatuelewi. Na obviously ukienda kuangalia miaka ya nyuma waliotoa amapiano kama miaka 3 iliyopita ilikuwa tofauti na sasa hivi.
Sana.
Sana bro. Ilitoka mpaka mimi nikasema mimi siwezi nikafanya muziki huu. Nilisema kabisa. Kwa sababu nilikuwa nasikiza zile za South Africa zinapigwa, wanaongea maneno ambayo wanadokeza dokeza tu. Nikasema sasa wanaimba nini humu ndani? Hamna chords, hamna nini, mabiti tu kata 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 yanakwenda. Nikasema hii itakuwa ngumu kwangu. Na nishai kufanya hata interview nikasema mimi hii hapana sitoielewa. Lakini days goes, watu wana siku zinavyokwenda, nikasema ile ni beat, ile ni style. Ile ni style kama style zingine kama Bangra, Take, whatever the case, Suzuki. Yeah? So nikasema na nikaangalia bwana, hii ipo kwenye trending inakwenda sana, kila mmoja anafanya huku.
Why? Nimeangalia sehemu nyingi sana. So mimi nikakaa nikaona let me do something, lakini isiwe kama amapiano peke yake. Mimi ni style yangu ni bhangra, unaona? Na uwezo wa kufanya ngoma yote, hata singeli ikiwa naweza kutia bhangra mimi. Unaona, naweza nikafanya kitu kama hicho. So mimi nilivyoona vile nikasema let me do some fusion. So tukakaa mimi Papati na kuna kijana mmoja ambaye ni producer pia. Naona na Luna Miguel. Tukakaa tukasema kitu kitawezekana. Tukakaa tunajadili tu. Tumekaa studio. Haya tujaribu tujaribu. Nge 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 nge. Yule jamaa akaanza kutengeneza skeleton, nikaanza nayo mimi nitamaliza. Kaanza nayo mimi nilikuwa nakaa nasikiliza. Mimi ni producer vile naangalia nasikiliza, napenda kusikia sana. Nikakaa nikasikia huyu naweza nikaondoka na bhangra mimi, wakashangaa wote. Na huwezi amini tunatengeneza ilikuwa kama mapiano yote kwanza. Ilikuwa piano lakini mimi sipo humo ndani. Tumetengeneza wala nikawa sina plan. Then nikasema let's do something. Nikamwambia huyu bwana, akanambia unajua bana, nikamwambia bwana sikiliza, wewe angalia mimi naenda kufanya fujo gani, ondokeni leo. Siku mimi nitakaa hapa nitafanya kitu. Huwezi kuamini hata ile sehemu yangu ya Kihindi niliyoweka nikatengeneza bhangra. Hamna mtu anayejua nimetia beat saa ngapi ile. Nikaja nikaitengeneza tofauti, nikaweka bhangra, nikaja nikawapa surprise, nikamwambia sasa njoni msikilize. Kuja kusema, "He, vipi mwanangu?" Naambia ndio hivyo sasa tumefanya ndio hivyo. Lakini all in all imekubalika.
Kali sana.
So Luna Miguel.
Well, Luna Miguel ni msanii wangu wa siku nyingi tu, pale studio yupo. He's a good guy, he's a good writer na mwimbaji mzuri, na nadhani vile vile alirelease nyimbo yake inaitwa Good Memories.
Yeah, tumeitambulisha hapa pia.
Naona. Yeah, vile vile ilifanyika pale kwangu. So he's a good guy na ni upcoming artist, ni mwimbaji mzuri vile vile, mtamuona pia siku za mbele atatoa ngoma zake.
Yeah.
So nikaona vile vile kwa nini huyu ni mwanangu wa siku zote. Wako wasanii wengi wakubwa tu, ningesema labda nimweke mtu fulani, lakini nikasema why not him? And he's a good artist. Weka, nikamweka kwenye verse ya kwanza, verse ya pili nikaondoka mwenyewe, verse ya tatu nikampa dogo.
Eti dogo.
Unajua wazee bwana.
Dogo.
Wazee wanatunyanyasa sana vijana za.
Nikasema kwani kusema dogo, kwani kusema dogo ni dhambi?
Sema By the way, bonge moja la kichupa.
Asante sana.
Bonge moja la video.
Chupa kali. Chupa kali.
Yani rangi zimezingatiwa.
Yeah.
Picha zimezingatiwa.
Nikukate hapo. Hii ni piano ya Kihindi ya kwanza kufanyika.
Mimi sijawahi kuona duniani, it's the first piano.
Ai.
Oh.
So ndio maana tumeipa jina ya genre yake Indo piano.
Indo piano.
Yeah,
Indo piano.
Indo piano.
meaning Indian ama piano. Kwa sababu umeimba Kihindi kabisa.
Okay.
Hata sehemu ya Bhangra aliyoimba mzee ni Kihindi.
Ni Kihindi kitu.
Na nimefanya hivyo kwa sababu kuna wabongo wengi wanakuja kwenye show zangu za Kihindi zile, wanapenda, nikasema kwa nini siwape flavor? Weka vitu tuangalie.
Hiyo.
Weka vitu mwanangu.
Tia maneno.
Watu wanadunda kwenye maklabu sasa hivi.
Noma noma. Bana, tunaenda kucheza ngoma inaitwa Mataa yake Akili the Brain akiwa na Papati pamoja na Luna Miguel.
Unatumiza macho wewe.
Inaitwa Mataa.
Mataa au sio bana? Tukirudi hapa ndugu yetu atatufungia show, au tutakuwa tumemaliza leo.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Muda umekuwa ni mchache sana. Huyo mambo umekaa naye hapo.
Umenipa muda take 2 hours.
Mwanangu wa kitambo sana.
Na ameniambia.
Nimefurahi nimemuona leo kwanza.
Well, ningetaka labda nikutambulishe. Huyu bwana ni meneja wetu kwa sasa.
No.
Kwa sababu kila kitu bwana bro, si unajua.
Najua.
So bwana ni manager anaitwa Sati, labda ajitambulishe kidogo Sati, labda ongea.
Sati mimi nilikuwa naye Mwanza bwana.
Sasa
Meneja unatakiwa uwe na maneno mengi kama Akili.
Karibu ujite.
kweli bwana. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii, lakini katika industry ya muziki wrong time, japokuwa tulikuwa tunajifunza vitu vingi kupitia kwa brother zetu akina Akili, lakini ukimwangalia kama Sogi leo tunakutana kwenye engo nyingine, lakini hapo before tulishakutana kwenye nafasi nyingine kabisa, so hii ya mwenyewe anafahamu, lakini leo sitaki kuongea sana kwa sababu ni wageni tu nafasi watasikilize Mataa and Piano poa.
Hoya, ngoma hii hapa tutarudi baada ya kurudi tutamalizana na Akili the Brain, lakini pia yuko na Papati, yuko na mwanangu wa kuitwa Sati. Cameraman amepoa mbali sana. Anaonekana kama muhaya hivi. Indo piano hii hapa.
Oya.
Yeah.
Yaani katika vitu ambavyo nimeenjoy ni kusikia Bangra ipo mule ndani. Na ni kweli hii ndio ya kwanza ambayo nasikia ina vionjo hivyo.
Kabisa.
Oya, ngoma kali.
Sana.
Asante sana.
Shukran sana.
Dabo alikuwa anasifia video lakini mimi nasifia audio kwa sababu sijawahi kuwa director wa video yoyote, lakini kwenye upande wa audio huo ni upande wangu.
Wewe ni producer.
Exactly.
Kali sana.
Well, in fact, na vile vile ningepata kumpa shout out the director also of the video.
Mose.
Anaitwa Mose Didit, ni director mpya kabisa, ni dogo mmoja ambaye huwezi ukimuona hivi huwezi kumdhania kabisa, lakini alifanya ngoma ya Papati ile ya Homa.
Huwezi kumdhania.
So alikuja kwangu, mimi nikampa chance, nikamwambia bana bro fanya. Mimi nimemwona ana idea kubwa sana, so nikasema let him do it. Akafanya Papati, color ilikuwa nzuri, watu wameipenda, nadhani Homa.
Kali sana.
So na vile vile
rangi pia zinawabeba bwana, nyinyi kamera zikikaga hivi.
Mimi kwanza handsome boy, mimi handsome boy lazima nionekane tu.
Inawaka tu.
So
Papati anafika nikaambia bwana babako huko anajisifia kwamba yeye handsome kuliko wewe.
bado hawafikii hapa mwanangu, lakini handsome boy bro. So rangi wacha, lakini kijana kafanya kazi nzuri sana. Na mimi nimembless nikamwambia bwana Mungu atakujalia utafanya kazi nzuri sana huko mbele, kwa sababu amefanya kazi afana jituma sana sana sana. So it's a good guy, very cool, down to earth. Anafanya kazi vizuri na mimi nimependa kazi yake. Na vile vile wasimfuatilie bwana kata hii kata hii, no, wewe umefanya umehisi nini hapa hivi, fanya. Unamwachia uhuru afanye kazi yake.
Si tumemaliza. La mwisho kwa mashabiki wako?
Kwa mashabiki wangu.
Hata kama una show unafanyaga wewe i-promote, hatuna noma.
Tupe maneno.
Mimi kila Ijumaa napiga live band pale Gymkhana Club, na Jumamosi nakuwa hapa Oyster Bay kunaitwa The Happening Place. Sasa mkitaka kuja kusikia Mataa live mnaweza kuja pale. Na vile vile mashabiki zangu najua wengi sana nilivyotoa ngoma hii nilivyopiga wakaniambia sasa Akili hapo ndo sehemu. Sehemu hii ndio wanakuhitaji hapa. So nikaona wamekubali, au sio? So all in all, nataka tu waendelee kusupport music yetu, na dogo hapa Papati ndio is upcoming also, na namwambia vile vile ukifuata nyayo za baba utaenda mbele. So all in all nitaka kusema labda utambulishi, nampa dogo chance apate kutambulisha Mataa.
Yeah.
Kwenye ma platform na nini, nampa chance ile aende mbele naye.
Yeah.
Yes.
Okay, kwanza tushukuru tu Mjini FM kwa ajili ya opportunity. Na cha pili kwa fans wote muendelee kusupport muziki wetu. Wimbo wapo Mataa unapatikana kwenye digital platform zote. Mnaweza ka subscribe YouTube channel ya Akili the Brain, video ipo pale tayari, na muendelee kufanya challenge pia ya Mataa.
Yeah.
All in all, the first Indian Amapiano song iko out.
Mzee bana ni mzee tu, hata hajakumbushia hata TikTok.
Yeah, nikasema mwanae, si ndio maana kampana.
TikTok ipo pia.
Ipo.
TikTok ipo tena, nafuatiliwa vibaya mno sasa hivi. Napata inbox yani za hatari, lakini sipendi kusema.
Sana.
TikTok, Instagram jina moja Akili the Brain TZ.
Akili the Brain.
Wewe unajibu DM?
Eh?
Unajibu DM?
DM mimi najibu, mimi mstaarabu sana.
Sawa.
Najibu DM.
Ilikuwa ni poa sana kuwa na Akili the Brain, lakini pia kuwa na Papati, kuwa na Sati.
Yeah.
Mimi ni Sogi yule pale Da Boy Commissioner, lakini pia Amo Sneakers. Tulikuwa na DJ Mayunga pamoja na DN. Usiku wa mwema kwako, lakini unapolala tucheze Bongo Bangra, au sio?
Kabisa.
Yeah.
Eh.
Unairudia?
Usiku mwema. Ziko nyingi sana, hata baadaye kuna nyingine.
Sawa.
Mashallah.
DJ Sogi.